Mastaa wawili hawa hapo kwenye headline leo, namzungumzia Diamond Platnumz na baby mama wake Zari na Hassan, Zari the Boss Lady, na sababu ni moja. Posti ya mwisho ya Zari na posti ya mwisho ya Diamond Platnumz imezua gumzo kwa kweli. Mimi nimekutana nayo nikasema acha nikosanue. Wakati Diamond Platnumz anatumia Instagram page yake kumuishi mtoto wake wa kiume happy birthday, wakati huo huo Zari the Boss Lady anatumia ukurasa wake wa Instagram kumuishi baby wake birthday. Kweli kila mtu na priority yake bana. Kila mtu anaangalia vya kwake. Diamond hivi kwa nini aposti mahusiano? Manake Zari penzi limenoga kweli kweli. Sasa nianzie hapa. Leo ni birthday ya mtoto wa kiume wa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, tuwa Prince Nillan. Kuna Princess Tiffah alafu anaitwa Prince Nillan. Sasa Diamond imesema my handsome was born today. A Prince Nillan, Papa loves you. Kuwa ni kupasie kijiti. Diamond anasema ni kupasie kijiti akiwa anamaanisha kwamba Diamond ana plani kubwa sana na mtoto wake wa kiume aje kuwa msanii. Lakini mtoto wake wa kiume amepoa sana, huwezi kumlinganisha na mtoto wa kiume wa kike ambaye ni Princess Tiffah. Tiffah amechangamka. Yaani Tiffah unamuona kabisa, huu ni star toka mtoto. Ni star kweli kweli. Sasa Diamond ana watoto wawili na Zari the Boss Lady ambaye ni mtoto wa kiume na mtoto wa kike, lakini pia ana mtoto wa kiume kwa Hamisa Mobetto. Watu wameenda kumkomentia hapo Diamond anakuambia unyama, sema nini, mtoto wa Hamisa sio wako. Na watu wanamchana hivi kwa sababu ya namna ambavyo Diamond Platnumz amefanana na huyu Prince Nillan, lakini hajafanana sana na Dylan kwa mujibu wa watu wanavyosema. Watu wamekuja kusema happy birthday na vitu kama hivyo. Sasa posti ya mwisho ya Zari the Boss Lady inasemaje kwa mfano? Unataka kufahamu kitu gani? Sawa. Hii hapa Zari the Boss Lady amejiposti yeye na mpenzi wake, na hata Insta story posti ya mwisho imekuwa hiyo hiyo, amejiposti yeye na baby wake. Na Zari baada ya kuposti akaandika happy birthday King K. Umeelewa? Na akasema here is wishing you happy birthday and many more blessing in life. Huyu anaitwa Mbaure Loaded akasema the world of love. Zari akasema yeah honey. Sesabat akasema and on my birthday jana she won't post me Kyoga. Ameandika lugha gani kwamba hajapostiwa alafu amekuja kupostiwa huyu. Sawa. Nairobi Gossip siku hizi wanachelewa sana na vitu kama hizo. So Zari huku anamposti baby wake Diamond Platnumz, anamposti mtoto wao. No sana. Na dunia hii kila mwanaume anatamani awe na mwanamke mzuri. You make you look single. Happy birthday shemeji wa taifa. Happy birthday to you lovely son, wishing him every beautiful. Sawa, Zari huwa anamdisi sana watu kuhusiana na mahusiano na huyu King kwa sababu huwa anaonekanaga by the way ana umri mdogo kwa muonekano. So huwa Zari anaonekana kama huwa anatafuta wanaume ambao wana umri fulani hivi mdogo mdogo. Anaitwa King Abaye, na huyu jamaa bana ni mtu wa gym gym sana. Muonekano fulani hivi. So hii pia nikasema nikipata nafasi nitakusanua, na hope umeenjoy sana, na hayo ndo mastori yangu ya leo. Ni Zari alafu huku Diamond Platnumz, huku kamposti mwanaye wa kiume, lakini huku Zari kamposti baby Diamond. Hivyo unashindaje kumposti na wewe tujue mahusiano yako? Au ni Zuhura kweli jamani? Manake mnaitana mpaka mke sasa hivi. Noma. Mimi King B, King Mimi, King Voco, ujanja ni mmoja. Ni kubeti kupitia Wasafi Beti, alafu ukitaka kuvaa kupendeza mcheki Omega JS, lakini internet yenye kasi unaipata kupitia Ateb Technologies. Wacheki Instagram itakuwa poa sana. Back to you next time. Bye bye.